Na watu wamechukua mashamba lakini wameingiza watu kutoka nje ya nchi.
Exactly.
Lakini kuna watu wana mashamba alafu hawana ng'ombe.
Hawana ng'ombe.
Sasa hayo makundi mawili makubwa ndio tunayafuatilia kuyajua, na serikali ni kubwa. Hakuna mtu anaweza kaomba kupitia proposal zao au kupitia laptop tukampa shamba afu tusijue kama hana ng'ombe. Lazima tutajua kwamba huyu mtu hana ng'ombe. Na kwa bahati nzuri sana sasa hivi tunapokea ushirikiano mkubwa kutoka kwa wafugaji wengi, wanatuambia kwamba jamani, mimi hapa nimepangishwa, aliyenipangisha ndiyo mliyempangisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo kunakuwa na upangaji juu ya upangaji. Yaani sisi serikali tumempangisha mtu afu naye amekwenda kupangisha. Kwa hiyo tafasiri yake ni kwamba kumbe kupitia mashamba haya kuna uwezekano mkubwa wa serikali kukusanya pesa nyingi kuliko tulizotarajia. Sasa wafugaji wanapenda sana kulalamika, hawa wanaoandika hizi proposal. Oh, mnatoza hela nyingi, mnatoza hela nyingi. Kumbe wanataka tushushe ili wao wakawe TRA wakusanye mapato tena kwa wafugaji wetu. Sasa hiyo tunataka tutoke huko. Tunataka mfugaji kama mfugaji ndio apewe kitalu cha kufuga. Na mfugaji halisi ukimpa kitalu hawezi kualika mgeni kutoka nje kuleta ng'ombe wake hapo, kwa sababu yeye tayari ana ng'ombe.
Na wala halalamiki.
Huyu anaalika kutoka nje kwa sababu hana ng'ombe. Yeye anafanya biashara, ni dalali.
Hana ng'ombe.
Yaani sisi serikali na mashamba yake, afu hapa katikati kuna madalali, afu ndo kuna wafugaji. Tunafanya operation ya kuondoa wote. Hili eneo la mifugo tukiliboresha lina uwezekano ni mkubwa sana wa kupata mapato zaidi ya haya tunayofanya. Sasa hivi sisi tunachangia asilimia 7.6 kwenye pato la taifa. Wakati mifugo sisi tunayo Afrika, sisi ni wa pili. Sasa impact ya mifugo kwenye taifa letu ni nini? Sasa ndo haya tunajaribu kuiangalia, kuyaratibu. Na NARCO lazima tutoe gawio kwa serikali, kwa sababu sisi ni kampuni ya kibiashara.
Kabisa.
Kampuni ya kibiashara isiyotoa gawio kwa serikali ina maana gani? Bado tunalipwa mishahara na serikali, bado operations zinafanywa na serikali, bado sijui hata kuja tu hapa tumeitwa na serikali. Sasa NARCO tunafanya kazi gani? Kampuni ya kibiashara kwenye nini? Kwa hiyo hayo ndio tunakuja kuyafuatia Mheshimiwa DC, na kuhakikisha kwamba tutafanyia kazi, na tumeanza na hapa. Na hapa nimesikia kulikuwa na mwekezaji ambaye amenyang'anywa eneo na amebakiza ng'ombe 200. Huyo sio mwekezaji. Huyo sio mwekezaji. Hilo eneo hekari sijui hekta 400 mmembakishia, huyo mbakisheni 200, kwa sababu ng'ombe zenyewe ni 200. Mbakisheni 200, hekari 500 zinamtosha. Alafu lingine wapeni wale wafugaji walio kwenye hilo eneo.
Mwanasheria, hawa ambao hawafuati sheria, ambao wanavunja mikataba yao, sheria ichukuliwe haraka zaidi. Huyu umemnyang'anya sijui hekta 400 hizi, ilitakiwa anyang'anya lote. Na huyu ambaye amekodishwa hili shamba, mpeni mkataba, lakini yeye alipe fedha za serikali na wahakikishe hii barabara inapitika kwa muda wote, kwa sababu haya ni mashamba ya serikali. Muda wote wenyewe wanahitaji kuja kukagua haya mashamba. Hata jinsi ya kukagua mifugo, sasa hivi mifugo iko milimani, huwezi hata ukaziona. Sasa tunaambia hili ni shamba la mifugo, ng'ombe ziko wapi? Ng'ombe hazionekani. Kwa mimi nafikiri mkurugenzi wa uzalishaji, tuchukueni hatua. Na umesikia DC kama alivyosema. Na tena Mheshimiwa DC umefanya vizuri sana kusema hili. Kumbe kuna watu wanakaa kwenye mashamba yetu pale hawalipi kodi. Sasa tunakwenda kutoga uwe kwa serikali. Inaonekana bodi ya NARCO yote haifai, haina hata maana. Kumbe watu wamekaa kwenye mashamba yetu. Sasa maana yake nini? Mtu anakodi shamba na ng'ombe 200, shamba kubwa. Kwa mimi nafikiri tuchukue hatua ya haraka kwa sababu tumekuja hapa. Nafikiri sasa haya yote tutayachukua Mheshimiwa Waziri, na tutafanya kazi, na sisi hatutakuwa na Msomalia mwema na mtu. Kama uwezo wako huwezi kuwekeza, pisha hili shamba. Sasa unaona huyu mfugaji alikuwa analipa kodi humu kwa mtu. Sasa bahati nzuri baadaye information ikatoka. Sasa bana wewe ulioko hapa, tunahitaji mpaka nani Sarawe, mtengenezee control number, lipe hizi hela za serikali. Kama na yeye hawezi, na yeye atupishe humu.
Wavamizi wengi wako kule na tayari timu zimeshaundwa. Tunamshukuru kwamba yeye pamoja na watu wake alitusaidia, timu zikaenda kule ku identify wafugaji walioko kule, kwa sababu kule kuna wafugaji na wakulima. Kwa hiyo hatua ya kwanza iliyofanyika ni ku identify wafugaji wako wangapi, lakini kwa hatua nyingine ambayo ilifanyika kwamba wale wakulima walioko kule watengewe maeneo. Kwa hiyo kuna eneo ambalo limetengwa na wananchi tayari wamekwisha pewa ekari 6 6. Na kwa wale wafugaji iko kazi ambayo inamalizika sasa ya kwamba hatuwezi kujua ni Mtanzania sio Mtanzania. Orodha tayari imeshaandaliwa na nadhani karibuni itamfikia Mheshimiwa DC.
Mazingira ambayo nilikuwa nimeshauri NARCO. Hizi mambo ya hereni inawezekana ikachukua ni mjadala, lakini ikawa ni kipengele cha kwanza NARCO. Ukitaka kupangisha kwenye kitalu cha serikali uwekewe ear tag, kwa sababu hakuna mfugaji atakayekubali ng'ombe zake awekewe ear tag ya Laiza. Kwa hiyo maana yake ukishadhibiti hivyo unadhibiti vishoka, kwa sababu mwenye kitalu sasa lazima awe na nini? Awe na ng'ombe, kwa sababu watu wanaenda Dar es Salaam wanachukua, wanaandika hizo business plan, kwa sababu wenye ng'ombe ni watu wa kawaida, hawana hizo business, hawezi kuandika. Kwa hiyo mtu ataandika business plan vizuri, ukienda kuomba kule NARCO Akipitia document anastahili kabisa kupewa kitalu. Akija huku anawaambia wafugaji walioko huku, na bahati mbaya anawaambia mpaka wa nje wa nchi kwamba mimi na nini na kitalu, lete ng'ombe.